Online TV.
Naitwa Steven Lusinde. Kama nilivyotangulia kutambulishwa, ni makamu mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Ni kweli hapa katikati kulitokea mgogoro mkubwa na sintofahamu kwa sisi viongozi, lakini hali kadhalika hata kwa machinga huko wafanyabiashara wadogo wadogo kulikuwa na sintofahamu kubwa. Lakini nitamke wazi kwamba mgogoro ule umekwisha na sasa SHIUMA ama Umoja wa Machinga Tanzania umekuwa wamoja. Na kwa sababu hiyo nitamke wazi sasa shughuli za SHIUMA ama wamachinga sasa waanze kuchangamka, kwa sababu sasa tunarejesha fursa, sasa tunaenda kufanya kazi, sasa tunaenda kutimiza yale malengo na matakwa na maelekezo ya serikali tuliyopewa kuhakikisha kwamba mikoa yote inakuwa na kanzidata, lakini mikoa yote wanapelekewa fursa kuhakikisha sasa machinga anatoka kwenye umachinga sasa anaenda kulipa kodi. Lakini la pili ambalo nataka nizungumze hapa, nitoe shukrani kubwa sana kwa wizara kupitia Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula. Amefanya kazi kubwa sana juu ya jambo hili kuhakikisha wamachinga wote tunarudi kwenye umoja, na amejitahidi si kama kiongozi tu, amefanya kazi hii kama mama, amefanya kazi hii kama dokta, kuhakikisha kwamba sasa jambo hili linakaa sawa na sisi tunakaa sawa, na kama wizara sasa waanze kufanya kazi na shirikisho hili bila kumbagua machinga yoyote, bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani, lakini tu tukidhibitisha kwamba huyu ni machinga, ahakikisha anapata hizi fursa ambazo tumepewa na serikali. Lakini chukue nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Amos Makalla. Pia naye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hili kundi linarudi kwa pamoja. Ametoa nguvu zake na juhudi na kutoa ushauri wa kila aina kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja bila kugawanyika, kuhakikisha hizi fursa zinazopitia kwenye mkoa wa Dar es Salaam zipite mikono salama na sehemu sahihi na bila mtafaruku wowote, kila kitu kiende sawa. Lakini pia niwashukuru wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zote tano, nao pia wamefanya kazi kubwa sana kwenye mgogoro huu kuhakikisha na wao wanatimiza majukumu yao kama wilaya, kuhakikisha wamachinga sasa wa Tanzania hasa mkoa wa Dar es Salaam ambao tunaamini ndio dira na lango la biashara Tanzania wanakaa sawa na mambo mengine yote yanakwenda sawa. Kwa hiyo kwa nafasi hii niliyopewa, naomba niseme machache kwa sababu msemaji wetu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA ameyasema yote. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni shukrani na kuwadhibitishia wamachinga na Watanzania wote waliopo popote ambao walikuwa wanafuatilia jambo hili wawe na imani kwamba Lusinde amerudi, ni makamu mwenyekiti, na kama kawaida pale alipoachia anaanzia kukanyaga ili mambo mengine yaendelee. Asanteni sana.
Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Ndugu waandishi wa habari mlioko hapa, asalamu alaikum. Ni tumsifu Yesu Kristo. Kwa awali ya yote, kila kitu mmekisikia, msemaji ameongea mambo mengi, makamu mwenyekiti ameongea. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote na kwa machinga wote nchi nzima. Sasa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania linaendelea na shughuli zake. Kila aliyekuwa na nafasi yake amerejeshewa. Waliokuwa ngazi ya wilaya wanaenda kufanya shughuli zao kwenye ngazi za wilaya. Mwisho nitoe mwito kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Baba yetu Amos Makalla nampongeza sana, amefanya kazi kubwa sana kuwapanga machinga jiji la Dar es Salaam. Mji huu mnajua kabisa nyie, machinga nchi nzima, machinga walioko wengi ni Dar es Salaam. Changamoto zilizojitokeza ni za kawaida sana, lakini machinga wamepangika vizuri na wanaendelea shughuli zao kama mnavyoona nyie waandishi wa habari, maeneo ya Kariakoo machinga wapo wanafanya shughuli zao, na maeneo mengine kwenye jiji la Dar es Salaam wanafanya kazi pia, na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wa jiji la mkoa wa Dar es Salaam pia nao niwapongeze kwenye wilaya zao, wamefanya kazi nzuri sana, wakiwepo wakina Joketi, wakina Gondwei, wakina James Heli na wakuu wote na wakurugenzi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kazi nzuri walizozifanya kuhakikisha machinga wanaendelea na shughuli zao, ambapo walikuwepo na sehemu ambazo zilikuwa sehemu zilizokuwa hatarishi waliziweza kuziondoa. Pia niipongeze Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Hasa Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu wameshughulika sana kwenye changamoto zilizokuwa zimejitokeza. Tuwapongeze sana. Mwisho naye pia tumpongeze Mheshimiwa Rais, amefanya kazi nzuri kuhakikisha hili kundi analibeba, limekuwa ni kundi lake, ni wanaye, ni wajukuu wake, ni baba zake na mama zake wako kwenye kundi hilo. Niwahakikishie Watanzania na machinga wote kwa nchi nzima kwamba sasa shughuli inakuwa moto moto. Watu wachangamkie fursa zitakazojitokeza kwenye kundi hili. Pia mnavyoiona hii ni ofisi makao makuu ya ofisi ya SHIUMA ndogo, ambaye sasa makamu mwenyekiti atakuwa anaitumia kama ofisi yake kwa maeneo ya Dar es Salaam. Makao makuu yako Dodoma ambapo mimi nitakuwepo, lakini hii ni ofisi ndogo ambayo sasa makamu mwenyekiti atakuwa anaitumia, na mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Dar es Salaam mkoa na katibu wake. Ofisi ziko hapa, mtaziona nyewe wenyewe waandishi wa habari, mwili mtoke hapa mmehakikisha. Asanteni sana.
Nasikika hapa. Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Nimejumuika na wenzangu hapa katika kikao hiki cha leo kutangazia umma kwamba changamoto zile ambazo zilijitokeza zimeweza kusuluhishwa kwa weledi. Kila mmoja amepata nafasi ya kukaa na kujitathmini wapi alikosea. Hatimaye tumeweza kuungana pamoja kuhakikisha kwamba jahazi lile ambalo tuling'oa nanga tangu 2018 tunaliendeleza kuweza kufikia malengo ambayo tumekusudia, ambayo sio mengine bali ni kuhakikisha kwamba tunamuendeleza mjasiriamali mdogo pamoja na kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa tasnia yetu hii ya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo pamoja nayo nipende kuungana na wenzangu kuondoa hofu wafanyabiashara wetu wa Dar es Salaam pamoja na nchi nzima ambao walikuwa kwenye mtanziko huu kuona kwamba hawaoni mbele nini hatima ya safari yetu. Nipende kuondoa wasiwasi, tuko pamoja, tunaunganisha nguvu. Lakini nisingependa kusema maneno mengi sana kwa sababu mengi yamesemwa. Nipende kutumia hii nafasi kuwashukuru viongozi wetu wote ambao wameshatajwa, mkuu wetu wa mkoa, ma-DC wetu wa Dar es Salaam, wizara pamoja na Mheshimiwa Rais. Kikubwa tu nimalizie kwa kuhamasisha Watanzania wote hususan sisi machinga tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 katika zoezi la sensa. Jitokeze kuhesabiwa, serikali yetu ipate takwimu sahihi kwa ajili ya kupanga huduma na maendeleo ya jamii. Basi baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Naam, kwa majina naitwa Venatus Anatoli, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Mimi nitakuwa na mambo mawili tu ya kuongelea. La kwanza ni wakaribishe wamachinga kuanzia mwezi wa 8 tarehe 1 waanze kuhamasisha machinga wenzao, viongozi wa mikoa wahamasishe machinga wenzao tarehe 23 wajitokeze kwa wingi kushiriki katika sensa. Lakini la pili, tuna nane nane kitaifa inafanyika mkoa wa Mbeya. Nitoe wito kwa machinga washiriki katika maonyesho ya nane nane ambayo yatafanyika Mbeya, lakini mengine yanafanyika kikanda. Kila mmoja katika mkoa wake afuatilie nane nane inafanyika wapi, ili tuweze kushiriki na kuonyesha ushirikiano wetu na serikali kwa wingi. Nitoe hamasa sana kwa machinga ili washiriki. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.